Ningeamka na kuandaa chakula, lakini asante sana kwa kujali kwako Kabila.
Ana, nakujua kwa kipindi kirefu sana na tumewahi kuwa wapenzi, kwa hiyo nakujua vizuri. Katika kipindi hicho chote sijawahi kuona ukiwa na mawazo kiasi hiki, mpaka kufikia hatua unaacha kula na kukimbiza hospitali. Muda wote nakuona na mawazo, afya yako inapungua kwa haraka sana, tofauti na nilivyokuona kwa mara ya kwanza. Hebu niambie, nini kinakusumbua? Ni kuhusu yule mwanaume niliyomkuta? Ni nani hasa? Ni mpenzi wako? Mmeachana au?
Bana, ni wazi Switi ameshaharibu kila kitu kabisa kwa bwana Kevin, kwani Ana hataki kabisa hata kumwelewa hata kidogo bwana Kevin. Na kwa hivi sasa Ana ana ukaribu wa karibu sana na mwanakaka wa kuitwa Kabir. Kabir ni kama mtu fulani hivi ambaye anakuja kuichukua nafasi ya Kevin, kitu ambacho Kevin hawezi kabisa akakubali. Kabir amekuwa ni mtu wa karibu kabisa na Ana kwa kumjulia kila kitu, mpaka inafikia muda anaenda kumnunulia chakula, anampeleka hospitali, kitu ambacho Kevin hakuwahi kukifanya kabla, ni ambalo ni jambo linazidi kumuumiza kichwa sana bwana Kevin. Yote ni makosa ambayo yamesababishwa na mwanadada wa kuitwa Sweet. Sweet amekuwa akitumia pesa zake kuhakikisha anakuwa kabisa karibu na bwana Kevin, kitu ambacho Ana anamlaumu Kevin kwa sababu kwa nini hakumwambia toka mwanzo kama haya yote, na mpaka hivi sasa bwana Kabir ni kama anamkaribia Ana kwa ukaribu sana, kwani nyumbani kwa Ana pamekuwa ni kama nyumbani kwake bwana Kabir, jambo ambalo linamfanya Kevin ahisi ukichaa, yani ahisi kabisa kwamba hapa naenda kukikosa kile ambacho nakitaka. Amekuwa akijiuliza mara nyingi sana, nilipokosea ni wapi na kwa nini huyu kijana ni kwa uharaka amekuja kuwa na ukaribu mkubwa sana na Ana, au waliwahi kuwa na mahusiano ya karibu hapo awali? Kitu kinachotokea saizi ni mwendelezo tu wa pale nilipokosea ndipo jamaa kachukua nafasi. Kevin kiukweli yupo kwenye wakati mgumu sana, na ukimwona Ana aonyeshi kabisa kama anaweza akatamani hata kurudiana na bwana Kevin. Na muda huo Kabir amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Ana kuhakikisha anamjulia kila hali na kuhakikisha ni apati changamoto ya aina yoyote. Yaani kwa kifupi, Kabir anampenda sana Ana na hayuko tayari kumwona Ana akiteteleka kwa namna yoyote ile pale, na Imwamba yupo tayari kufanya chochote kile pale. Issue ni kwamba Kevin atakubali kumuona Kabir akiwa karibu na Ana, mwanadada ambaye anampenda, eh? Hili ni swala ambalo kila mmoja anatamani kujua nini ambacho kinaenda kutokea katika sehemu inayofuata. Asante.